Fly misimu mitatu wana ngao tatu na ubingwa mara tatu. Kuna kazi ya kufanya kwenye kikosi cha Simba Queen ili kurudi kwenye makali ambayo tumeyazoea. Ukiangalia Stumai, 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 come, come. Come, come, come. Come Stumai, dakika moja, dakika moja, dakika moja. Huyu ni Stumai. Ni bonge moja la wachezaji wazuri sana hapa Tanzania.
Amefanya balaa kubwa sana.
Na leo ndio tumia alikuwa ndo man of the match. Pamoja na kwamba Winifrida ndo amekuwa man of the match, lakini mimi leo Stumai alikuwa man of the match. Namna ambavyo alikuwa bora, ametengeneza vizuri nafasi na ameweza kuwa
Ngoja tumsikilize mwenyewe. Stumai, ongea na mashabiki wa soka kwenye kile ambacho unakifanya leo. Kwako ni furaha kiasi gani kwa timu ya JKT Queens kuondoka na ushindi wa leo, lakini pia kwa performance ambayo umeionyesha?
Ni furaha kubwa kwa sababu ushindi ni kitu ambacho mnakigombania, ukishinda lazima ufurahi. Kwa hiyo sisi kama JKT Queens tumefurahi, wachezaji tumefurahi, mashabiki zetu wamefurahi, na baadhi ya mashabiki pia wa Simba wamefurahi ambavyo nimeperform. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Pengine mwalimu unaingia uwanjani leo hii alikuambia nini kwenye kile ambacho unakionyesha?
Kiukweli kikubwa leo ni kikubwa cha kwanza ni ushindi. Lakini pia sisi ni experienced players, kwa hiyo lazima tupambane kuhakikisha timu inafanya vizuri. Kwa hiyo mechi kama hizi lazima mwalimu aongee na wale wachezaji ambao anaona wakifanya kitu wanaweza kuwa msaada mkubwa kwenye timu. Kwa hiyo mwalimu aliongea na wachezaji baadhi yao na tumefanya hivyo ambavyo tumefanya.
Sindano. Mimi namuona Stumai mbali sana, sio Afrika tu, anaweza kucheza mpaka Ulaya pale Barcelona au Real Madrid kwa Queens unaweza ukafiti. Keep on touch, jitihada, nidhamu, lakini mazoezi na kulinda kiwango chako ndani na nje ya uwanja. You are the best.
Asante sana.
Ongea na mashabiki wako Stumai.
Mimi nawapenda, nawashukuru kwa kunisapoti. Wanakuwa nami wakati wote, wakati wa shida, wakati wa raha. Kwa hiyo nawapenda.
Unawaahidi nini msimu huu?
Tuendelee kuombeana.
Msimu huu unawaahidi nini?
Msimu huu nawaahidi kufanya vizuri zaidi ya msimu uliopita.
Mmewafunga majanti wote, Yanga Princess mmewafunga, lakini pia Simba Queens mmewafunga. Hii inaenda kuwa historia kwa namna gani?
Historia inaandikwa, yaani hata ikija miaka ya 2050 itaandikwa tu kwamba kuna siku Yanga alifungwa na JKT goli fulani. Simba alifungwa na JKT goli fulani. Kwa hiyo ni historia inaandikwa, na nashukuru Mungu nipo kwenye hizo historia ambazo zinaandikwa. Watasema kwamba kikosi chao kilikuwa hivi, kulikuwa kuna Stumai, hata kama nimezeeka.
Kulikuwa na kasumba ya wachezaji wanawake kupimwa umri, kupimwa namna ambavyo maumbile yalivyo. Hii kwako haijakukuta?
Imenikuta.
Imekukuta? Kwa hiyo ulilipokeaje wewe kama mchezaji?
Ali surprise kwa sababu toka nianze kucheza mpira sijawahi kuambiwa nipimwe kama ni mwanaume, jinsia yangu yani. Mimi najua mimi ni mwanamke. Kwa hiyo kwa kuwa ni vitu ambavyo wenyewe wameona na huwezi kukataa, ni sheria. Kwa hiyo watanipima, watahakikisha wenyewe kama ni mwanaume au mwanamke.
Shukrani sana. Dokta, tuendelee.
Stumai nilikuwa nimewaitia hapa ili muweze kupata kidogo kile ambacho nilikuwa nakizungumza. Ni mchezaji ana umri mdogo, lakini ndio top scorer msimu uliopita. Stumai. Huyu ni national team material. Ni mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake Tanzania. Ni mchezaji bora sana. Mimi to me nitamani board member wa klabu ya Simba waweze kumsajili kuja Simba Queen msimu ujao. Ni mchezaji ambaye deserve kucheza Simba. Stumai.
Mnamtaka nyinyi kama
Yes, ni ushauri wangu kwa CEO wa klabu ya Simba, ni ushauri wangu kwa bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba chini ya Crescentius Magori.
viongozi.
Sajili kama za kina Stumai ndio sajili ambazo zitakuwa zisizo Simba. Ukiangalia leo mchezaji ambaye walimtoa kwenye idara ya namba 9 wakamuingiza namba 10, alikuwa sio namba 10 pase. Na ndio maana unaona leo klabu ya Simba Queen ilikuwa haina creator. Yule total dominance creator walikuwa hawana.
Sahihi.
Walikuwa hawana namba 10. Kwa hiyo timu ilikuwa haichezi, ilikuwa haina muunganiko. Aliyeingia Jentrix Shikangwa ni typical central striker namba 9. Namba 9, namba 27 aliyomrudisha namba 10 sio majukumu yake. Ndio maana most of the time alikuwa anarudi nyuma, muda mwingi alikuwa anapoteza mipira na alikuwa hawezi kuifungua defense ya timu ya JKT Queens. Kwa hiyo ukiangalia Simba leo hata Vivian Corazon Aquino hakupaswa kutoka leo. Unaona Corazon hakupaswa kutoka kwa sababu alikuwa sasa kama kiungo cha timu. Alikuwa na muunganiko mzuri kwenye eneo la kiungo. Aliyepaswa kutoka alipaswa awe ni yule namba 27 ambaye alikuwa namba 10, ambaye walimtoa namba 9 akampeleka namba 10.
Dokta, tuachane na hilo, tuongelee Simba ya wanaume sasa. The Mental Pantivo ameanza vizuri mchezo dhidi ya Al Hilal. Na leo ni mchezo wa pili wa kirafiki. Tuambie umeona kitu gani cha mabadiliko?
Kwanza mchezo ulikuwa ni mdogo, mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza Simba tumefanikiwa kushinda bao 2-1. Goli la kwanza alifunga Jean Charles Ahoua kwa mpira wa set piece, maana yake kona moja kwa moja kuingia wavuni wao, moja ya goli bora sana kwa maelezo ya msimu Kwenye Simba app, kwa sababu mechi ilikuwa haionekani. Lakini goli la pili limefungwa na Jonathan Sowah dakika ya 85 kwa kushinda bao 2-1. Goli la Al Hilal ndio mara lilifungwa na Adam Kuribar, miongoni mwa timu bora sana Al Hilal, tunafunga bao 2-1. Mimi niseme ni game time nzuri tumeipata kuelekea mechi yetu ya tarehe 19 pale Eswatini, maana yake dhidi ya Nsingizini Hotspurs ya kule Eswatini pale Swaziland. Kwa hiyo niseme tu Mwalimu Pantev Dimitar, meneja mkuu, ni modern coach ambaye tunaye dunia sasa.
Pita upande, pita upande.
Labda niwaambie tu wana Simba wote na nyinyi waandishi wa habari mjue, Simba ndio klabu pekee ambayo imeanzisha kila kitu kwenye hii dunia.
Boda boda. Hata nitetee gari kidogo.
Simba ndio timu pekee ambayo imeanzisha kila jambo jema kwenye mpira wa Tanzania. Hata meneja mkuu kwa mara ya kwanza, Simba ndio timu ambayo imeajiri meneja mkuu. Wenzetu Top Wax Gogo wa Kijani watafuatia. Simba ndio timu ya kwanza kuvaa viatu mwaka 1978. Simba ndio timu ya kwanza kuvaa jezi mwaka 1954. Wenzetu walikuwa wanacheza vifua wazi, ndio maana walikuwa gongo wazi. Simba ndio timu ya kwanza kupaa ndege mwaka 1968. Unaona vizuri?
Sahihi.
Mara baada ya kuwa bingwa mara tatu mfululizo wa kombe la taifa, then mfalme wa Ethiopia akaamua kumpa mwaliko, akaja hapa akaenda Ethiopia kwa mwaliko wa Mheshimiwa Rais Hela Sisi. Unanielewa? Kwa hiyo hata kuanza na meneja, sisi tumeanza meneja, wao watafuatia. Umeelewa? Yes, meneja ni Peter Pantev, kumwangalia anapocheza. Ndani ya meneja kuna nini? Ndani ya meneja kuna kocha, ndani ya meneja kuna mkurugenzi wa ufundi, ndani ya meneja kuna initiator mifumo na mipango yote duniani. Ndio meneja.
Tunashukuru Dr.
Kila la heri.